Wakazi wa Solai baada ya bwawa la Solai kupasua kingo zake miezi 5 iliyopita na kupelekea watu 47 kupoteza maisha yao. Chuo Kikuu cha Kenyatta kikiongozwa na naibu chansela Paul Wainaina kimetoa msaada wa tarakilishi 25 kwa shule ya vijana ya Solai baada ya tarakilishi zao kusombwa na maji wakati wa mkasa huo. Njami Kiboi na taarifa hiyo.
Kwa wakazi na wafanyibiashara walionusurika katika mkasa wa Solai katika kaunti ya Nakuru, walibakia wakikadiria hasara kubwa bwawa hilo lilipopasua kingo zake miezi 5 iliyopita na kuwaua watu 47 kando na kuhamisha wengine kutoka makazi yao. Shule ya upili ya Solai sawa na ile ya msingi pia hazikusazwa katika mkasa huo, wanafunzi wa shule hizo wakiponea kwa tundu la sindano. Na ndiposa chuo kikuu cha Kenyatta kikiongozwa na naibu chansela Paul Wainaina wakaamua kutoa msaada wa vitabu, tarakilishi na hata visodo kwa wasichana ili kuwasaidia kuendeleza masomo yao katika mazingira bora. Akizungumza katika hafla hiyo, Profesa Wainaina amerai wanafunzi kutumia rasilimali chache walionayo kuimarisha masomo yao ili kufanya vyema katika mitihani yao. Wakati huo huo, Profesa Wainaina ameahidi kufadhili wanafunzi wawili watakaofaulu kujiunga na chuo cha Kenyatta baada yao kumaliza mitihani yao ya kitaifa ya KCSE.
By Professor Paul K. The fraternity of Kenyatta University.
As a Vice Chancellor, the ones who are going to join Kenyatta University, the best two candidates who are going to join Kenyatta University, I will make sure that I sponsor them for their education, at least for the first year.
Mkurugenzi wa elimu kaunti ndogo ya Nakuru Janet Ochieng, ambaye vilevile alikuwepo, amewataka wanafunzi kutia bidii katika masomo yao ili kupata nafasi katika vyuo vikuu nchini.
And I want to take this opportunity to thank you for the gesture that you've shown. All our computers were destroyed, and actually even the dormitories, they were full of everything. You came and saw it, and therefore we thank you for your gesture. May God bless you so much.
Solai Boys is proud to have benefited from the grant in view of the fact that there are many more equally deserving schools in Kenya. With these computers, the school shall expand, enhance, and improve education quality by adding computer lessons in our school.
But we want you also to work on your conduct. This is something we normally don't talk about. If you don't have discipline, even if you have a very sharp mind, you will not see the inside of a university.
Katika hafla hiyo pia kulikuwepo ukaguzi wa kiafya bila malipo kutoka kwa kikosi cha wanafunzi wa udaktari katika chuo kikuu cha Kenyatta, ikilenga kusaidia wakazi kuhakikisha wako katika afya salama. Njambi Kiboi, KUTV.
Na serikali ya kaunti ya Nyeri imezindua mfumo wa kielektroniki wa